Asante sana. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Mwenyekiti mkuu wetu wa mkoa wa Arusha, kwanza nichukue fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kukutanisha sisi wote hapa, lakini kushukuru na wewe binafsi. Nikushukuru na wewe binafsi kwa sababu mimi kweli ni mkazi wa hapa Arusha na siku ya wanawake inafanyika, lakini wakati mwingine nabahatika tu kuona kitenge. Kitenge kinapita pale UWT, alafu unakiokota, alafu unakwenda kwenye uwanja. Kwa kweli sijaona kwa muda mrefu sana jambo hili likifanyika kwa utaratibu huu tunaofanya. Hili jambo linafanyika sasa kwa utaratibu huu linatukumbusha mimi na Dr. Samia Suluhu Hassan hizo enzi zetu tulipokuwa viongozi wa wanawake, yeye akiwa waziri wa wanawake kutoka Zanzibar na Asha Rose Migiro akiwa waziri wa wanawake kutoka bara. Hivi ndivyo tulikuwa tunafanya. Lakini baadaye kidogo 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 tukaambiwa wanasiasa hawahusiki, siku ya wanawake duniani ikawa ya serikali, na sisi tukawa tunaitwa kama wageni. Kwa kweli Mwenyezi Mungu azidi kukuongoza na akupe nguvu na akupe maono hayo ambayo sisi wazazi wako tulikuwa nayo, ili hata hawa wenzako wa sasa nao vile vile wayaige. Ndugu zangu, hatuwezi kuendelea kuishi kwa mtandao peke yake, na wenzetu wa sasa wanaishi kwa mtandao. Kwa hiyo wakishaambiana kule kwenye mtandao na makongamano yao kwenye mtandao, wanafikiri basi wamewafikia, lakini wanawake wengi hauwezi kuwafikia kwa mtandao. Kwa hiyo ulilolifanya ni jambo jema na ni jambo zuri, na mimi na hakika Dr. Samia atakapokuja atawaona wale wanawake ambao labda mimi na yeye tuliwaona mara ya mwisho Kibaha. Na tunafanya vile vile viongozi wa hapa mkoani wajue kwamba sio wao peke yao, hata na sisi wengine tupo. Kama hatuwezi kushiriki, lakini tunaweza pia kuwaambia namna gani njema ya kushirikisha watu. Leo Makonda sio wewe unafanya, tunafanya wote. Jambo hili tunalifanya wote, sio Makonda peke yake. Kila mmoja akijifunza namna ya kuwashirikisha wengine ili jambo lifanikiwe, anafanya vyema zaidi kuliko akilitamia na kutaka sifa ile iende kwake. Haitakwenda sifa hiyo kwako. Utaifanya peke yako na halitatosheleza watu, litaishia kwa huyo huyo jirani yako wa karibu na wengine hawataliona. Bado kidogo tu niseme CCM oye. Bado kidogo tu niseme kina mama moto. Mimi nimpongeze sana na nimshukuru Dr. Samia Suluhu Hassan kukuleta wewe hapa. Lakini nimshukuru pia Dr. Samia kwa kuhamasisha watu wengine kuingia katika siasa bila kujijua. Ndugu yangu Sara Masasi, mimi nimesoma naye darasa moja. Sasa mimi nikishiriki kwenye siasa, halafu napita pale ofisini kwake, Sara ana biashara yake, ananiambia Halima, unafanya nini huko? Huyu Sara. Sasa leo nimemwona yeye amekuwa na yeye pia mwanasiasa. Lakini yote hii ni kwa sababu ya Dr. Samia Suluhu. Kila mmoja sasa amejua nini maana ya siasa katika maisha yake. Bila siasa safi hakuna biashara. Bila siasa safi.
Elimu nzuri kwa watoto. Hakuna maisha bora kwa watoto, hakuna maisha bora hata ndani ya nyumba zetu. Wanawake ambao wanaendesha siasa vizuri ndio wale wanaodanganya wanaume zao vizuri zaidi, wakaendelea kuishi nyumbani na wasikimbie wako. Sisi naomba nisiendelee, maana nikiendelea nitabadilisha kikao chako hiki, na jambo ambalo wizara haitaki ni kulibadilisha hili jambo likawa la kisiasa, na sisi tunakubaliana, lakini nasema hakuna namna mnavyoweza kufanikiwa bila.